तेरे मेरे दरमियां है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं फैसले।
Okay, basi hatimaye ni katika wiki ya tatu ya Mayura Kisura, na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice, Baba la Baba pa. Nambari ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Kwa wale mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, basi utaanza na kodi ya +255, then utamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itasaundi good sana.
अनकही, तू वहाँ है मैं
Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya
जो कि
21 ya Mayura Kisura, hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
हो गए ना तू गलत।
Basi
मोहब्बत।
Mayura alikuwa anamwomba samahani Omkar. Kisha baada ya kumaliza kuandika aliweza kuondoka mdogo mdogo na kwambia Omkar aamini, yani ni Mayura huyu huyu ama Mayura ninayemfahamu mimi ama mwingine. Anashindwa kuamini kabisa kile ambacho kimeendelea. Yani Mayura kuniomba mimi msamaha, kwa sababu ukiuhalisia yeye ndo ambaye amemkosea Mayura, lakini kwa sababu Pius alifanya kila kitu, aliweza kumaliza kila kitu, amemfanya Mayura aamini kwamba Omkar hakuwa na shida yoyote ile, na hivyo basi amekuja kumwomba msamaha. Basi akiwa anamwambia kwamba mambo yako mule mule, mambo ni bulbul, yani mtoto tayari ameshaingia kwenye 18 huyu, kilichobakia ni wewe tu kuweza kumaliza. Yani kwa sababu uko na mimi Pius, mambo yataenda vizuri tu, wala usiwe na hofu brother. Nimekuja kwa ajili yako na lengo ikiwa ni kukusaidia. Kwa hiyo usiwe na hofu yoyote ile, kila kitu kitaenda vizuri.
कुछ भी कहो लल्ला, बहुत भला है। अरे कितना
Anasema yule ni mtu mzuri, yani mtu mzuri sana.
नहीं की, कितना सुनाया को
Unajua Mayura alikuwa amemkaripia sana, lakini hakujibu chochote zaidi ya kusema nisamee, na kisha akaondoka.
बोल के लौट।
Hakika ana moyo mzuri sana.
पूरे जबलपुर वाले उसे
Yaani kwa Jabalpur kumpata mtu kama yule inakuwa ni ngumu sana.
सरताज वो दिलों है।
Yaani licha kwamba ni mfalme, lakini bado.
वो तो, लेकिन उनकी माँ का
Amesema vipi kuhusu mamake Manjar?
उन्होंने वो कांड ना किया हो दिन देखने
Yeye ndo ambaye amesababisha matatizo yote haya. Alikuwa na haki ya kuja hapa.
और ओमकार को भी तो जरूरत नहीं थी ना की।
Lakini Omkar hana kosa lolote. Ndio, Omkar hana kosa lolote lile.
फैलाने की
Akaambia hata kama hana kosa, lakini inahusiana na mamake.
रिश्तेदारी नहीं।
बेटा ये हर घर की यही कहानी है।
Lakini
सास जी
licha ya yote, tunasema mama mkwe yote sio kwamba anakuwa wazuri.
थोड़ी होती है।
Mama mkwe siku zote anakuwa ni watu wakatili. Usikie mama mkwe wote anakuwa kama mimi.
माता जी बाप रे बाप, देखकर कैसे थी।
Mama mkwe anakuwa wasumbufu. Kwa mfano mwangalie mamake nani, mamake mkwe alokuja.
अरे mummy cake cut बात है, Bulldozer चला देना अलग बात।
Akaambia lakini mama, tofauti ni nini? Hawa ni watu wawili tofauti. Cha msingi ni kwamba mamake Omkar ameleta bulldozer hapa na
कहां का कहां जो,
कुछ भी किया के लिए।
lengo lake lilikuwa ni kubomoa.
अरे ये वो बहू देखी तो वो,
Amesema sawa, ameleta bulldozer lakini sio Omkar, lakini sio mama mkwe wote anakuwa hivyo. Amesema ndio hivyo.
अरे आग कैसे लगा देगी, आग कैसे?
Kwa hiyo una maana gani? Kwamba mama mkwe wote ndio wana tabia mbaya?
तो क्या मैंने
Kwa hiyo na maana mimi ningeweza kumzuru mke wako?
Surekha मैंने क्या क्या mummy
Akamwambia hapana mama mkwe, sio hivyo. Mimi ningeweza kumuunguza moto huyu.
लेकिन तुमने घर में बुलडोजर भी तो नहीं चलाया।
Eh? Basi ulikuwa ugomvi kati ya mama na mtoto. Mama anasema sio mama mkwe wote wanaokuwa wakatili.
Please शांत,
Mayura anasema jamani, inatosha. Haina haja kugombana. Kwa nini mgombane?
आप लोग लड़ रहे हैं?
Mnagombana wenyewe kwa wenyewe. Akamwambia hapana, watu gombani bwana.
नहीं
Please आप
Tunajaribu tu kuweka mambo sawa. Tunazungumza tu. Amesema nishaenda kumwomba msamaha.
No, मैंने ओमकार जी को और उनसे अकड़
Kwa hiyo hakuna shida. Unajua ni kweli nilimjibu ujeuri, lakini tayari nishamwomba msamaha, lilikuwa ni kosa langu.
उसका उन्हें प्रॉपर तरीके
Kwa hiyo naamini kila kitu kimeenda sawa, kila kitu kiko vizuri, hakuna haja ya kugombana tena.
से जो help कि मैं
Lakini sio kwamba nitakubali kuolewa naye, nimeomba tu msamaha kwa sababu nimemkosea basi. Ni hivyo.
की और में हम डिस्कस ना,
Msije mkafikiri labda pengine nimekubali kuolewa naye.
जैसे वो पूरे जबलपुर के लिए संगमरमर सितारे के भी
Najua kwa Jabalpur kila mtu anamheshimu sana na kila mtu anatamani kuwa naye, lakini mimi hapana.
ज्यादा और
हो गया।
Akamwambia ni hivyo. Basi tunarudi kwa Brother Omi, anakula tizi la kufa mtu.
Mayura सब कुछ है मेरे लिए।
Anasema aisee, Mayura bwana.
कहते कि डॉक्टर मैडम ने आपको
Amesema vipi unataka vile unachanganyikiwa hivi saizi eh?
बकर मत कर,
Akamwambia acha kuzungumza upuuzi basi bwana.
कोई तरीका निकाल।
Hebu tafuta njia nyingine, kipi ambacho nataka tufanye?
भैया Mind blowing idea है।
Akaambia sikiliza kakaangu. Kuna kitu ambacho kinazunguka kwenye akili yangu ambacho ndio tukikifanya hiko lazima tumpate Mayura.
मैं ऐसे कैसे such a
Hebu subiri kwanza.
अब देखना कल कुछ ऐसा होगा जो मयूरा ने सपने में भी नहीं सोचा होगा।
Kuna kitu ambacho nataka tufanye ambacho Mayura hatategemea.
कुछ भी हुआ है ना
Amesema mambo ambayo tumefanya tayari ambayo hakutegemea mwenyewe sisi kama tutayafanya.
कि मयूरा ने सोचा भी नहीं।
Lakini bado Mayura anakuwa ni mgumu.
अब तू ये बता कि कल हो
Sidhani kama ni kitu gani ambacho nataka kufanya kesho. Niambie tu mapema kitu gani ambacho nataka kufanya ili tuweze kukifahamu mapema.
तक मेरा वो message
Amesema cha msingi unatakiwa upeleke message tu, yalobakia yote niachie mimi.
सारी
Mimi nitamaliza kila kitu. Mimi nitafanya mambo yote hayo. Jambo gani anataka kufanya na sisi tutashuhudia kesho nini ambacho anataka kufanya. Basi ikiwa ni majira ya usiku kwenye chumba cha kina Mayura na Mega, anaambia Mayura, Kundani anataka akusalimie.
Kundan पूछ रहे थे मैं बिल्कुल good,
Akaambia shemeji, vipi hali?
शाबाश मेरा
Akaambia vizuri, unaendeleaje lakini?
जो तेरे मन में आए वही करना।
thank you so, बहुत लकी हूँ आप।
Akaambia nashukuru sana shemeji. Dadangu ana bahati sana kuwa na wewe.
हाँ एक सेकंड।
Hebu subiri kidogo, sekunde kadhaa. Alibidi aondoke aende akazungumze naye. Wakati huo Mayura pia anapata ujumbe kwenye simu yake.
अरे
Message imetoka kwa principal wa chuo, anamwambia kuna confusion kidogo ambayo ilikuwa imetokea, lakini mambo yako mule mule.
confusion से
Kesho njoo uendelee kufanya mitihani kama kawaida.
So much.
Anasema asante sana Mungu. Kuna message nyingine inaingia pia kwenye simu yake.
Jabal
Anaambia vipi kesho tunaweza tukatoka kwenye viunga nje ya Jabalpur kidogo?
कहीं तुम चलोगी
Anasema mbona mapema hivi?
ऐसे अचानक?
Ha? Message imetoka kwa Omkar, brother Omi. Asubuhi ndo hii imeshafika. Hii ni kempu maalum ambayo imeandaliwa, inaitwa Sahar Camp, ambako hapa wanajaribu kuwahudumia watu. Inapigwa sanitizer, fumigation ya kufa mtu, na Mayura kama daktari ameletwa hapa aweze kutoa elimu kwa watu.
सब लोग सुनिए, एक एक देखिए, कोरोना से लड़ने
Anasema kutokana na ugonjwa wa corona ili usiongezeke, haitakiwi tukusanyike, lakini tusisahau kunawa maji tiririka, lakini sanitizer ni muhimu sana ili kuweza kuua all harmful bacteria.
प्रतिरोध बहुत जरूरी है। हमें पास साफ कैसे करना है, सारी चीजों की
Sawa jamani, hatutakiwi kufanya huu ugonjwa uenee katika hii kempu. Kwa kila mmoja naamini atakuwa yuko vizuri.
और आपका
संगमरमर सरताज की, सरताज की,
Jamani, mfalme anakuja! Mfalme anakuja! Atukuzwe Omkar, atukuzwe Omkar.
जी की,
Atukuzwe Omkar, atukuzwe Omkar.
सरताज जी की,
Wanamtukuza kweli kweli. Wao wanamuita kwamba huyu ni Mungu wao.
रूप हो हम सबके लिए। हर साल इन डॉक्टरों को बुलवा मुफ्त के लिए
Amesema tunakushukuru sana, umetuletea madaktari wa kutufundisha mambo kuhusu corona.
ऐसी लड़ाई लड़ी जाए,
Yaani Mwenyezi Mungu akubariki sana. Siku zote awe pamoja na wewe.
लंबी उम्र दे, जुग जुग जियो बेटा।
Baraka zangu uweze kuzichukua. Anaambia asante, endelea kuniombea tu.
से ही अपना EMI,
अरे
Mimi nina furaha sana.
सरताज जी हमारी बिटिया बार चल रहा है और आप
Akaambia nashukuru sana, binti yangu ameweza kuolewa kwa ajili yako. Nashukuru sana. Sasa anaishi kwa familia yake na furaha kabisa.
फसल भी अच्छी बिक्री करवा दी।
Bila wewe mambo yote yasingekuwepo haya.
साल कितना अच्छा फिर लगवा दी।
Angalia leo hii umeleta kempu, watu tunatibiwa hapa.
महान है सरताज जी,
Utukuzwe sana. Akaja mwingine tena.
से रक्षा की है, छत बनवा दी, महान हो।
Bwana nashukuru sana. Nyumba yangu iliweza kuharibika, lakini umeweza kunitengenezea. Akaambia basi sawa, nashukuru.
इस सब की कोई जरूरत,
Amesema nafanya haya yote kwa wema tu jamani.
सबकी खुशी से ही मुझे खुशी मिलती है।
Furaha yangu mimi ni kuona nyie mkiwa mnafurahi pia.
किसने देखा?
Basi Mwenyezi Mungu akutukuze.
ये तो आप ही
Wewe kwetu ni kama Mungu vile.
को
Wanakufuru hawa washenzi hawa.
संगमरमर
Atukuzwe Omkar, atukuzwe.
सरताज
Atukuzwe Omkar, atukuzwe. Wanamtukuza kweli kweli mwamba. Pembeni Pius ndo ambaye alisuka mchongo mzima. Hao watu naona wote ni wakupangwa tu. Ni mpango wa Pius huo.
ये लोग ना सीधा समझ रहे, वो ये नहीं है वो।
Anaona mchezo ambao anacheza Omkar.
अरे भाई कोई पागलपन की भूख।
Yaani mimi lazima nilipize kisasi kwa jambo ambalo alikuwa ametufanyia. Yaani lazima nilipize kisasi.
पंडित जी
Sasa hawa ni wale kama unawakumbuka ambao walikuwa wameozeshwa mbwa baada ya kumtania tania Mayura.
भैया हम बर्बाद।
Kwa hiyo Omkar aliweza kuwaozesha mbwa. Hapo unaona wanawake wake zao ni mbwa.
शुरू इनकी शादी कराएं।
Kwa hiyo leo amekuja hapa lengo alipize kisasi.
संगमरमर सरताज की,
Atukuzwe Omkar, atukuzwe Omkar.
सरताज की।
Huu ni mpango maalum wa kumpumbaza Omkar, wa kumpumbaza Mayura ili asije akajua kwamba Omkar ni mtu mbaya, azidi kuamini kwamba Omkar ni mtu mzuri.
औकात इनके खिलाफ कुछ वरना बताते। सीधे
Sasa jamaa anasema tutamuonyesha, kama tutashindwa kulipiza kisasi kwa Omkar, basi tutamfanyia Mayura kitu kibaya ambacho lazima Omkar lazima aumie.
औरत एक परिवार समाज खुद अपने घर में देखा है संभालते हुए।
Sasa jamani, mimi ninampenda sana mama wa mama kwa sababu ndo anaanzisha familia na familia ndo ambayo inakuza jamii.
सम्मान उस के लिए जरूर करूंगा।
Kwa hiyo siku zote mimi nitawajali wanawake. Yaani siwezi kumwona mwanamke anadhalilika au anaangamia afu nimwache hivi hivi. Haya maneno ni ya Pius, kampamba mwamba azungumze ili Mayura azidi kudata, na anazungumza, sio utashi wake kuzungumza yote haya. Basi mbele anamwona Mayura yuko, lakini anaamua kumlia kauzu. Yaani anajifanya kama vile mtu ambaye asiyejalijali hivi, lakini kiuhalisia ni kwamba anajali. Amekuja hapa kwa ajili ya Mayura. Basi watu wakiwa wanaendelea kumtukuza, wakiwa wanaenda kumwombea, lakini watu hao wote ni wa kupangwa, na mpango ameufanya Pius ili Mayura azidi kuamini zaidi kwamba Omi ni mtu mzuri, mtu ambaye anajali watu. Na moja kati ya triki alimpa ni hapa, ampite Mayura kama amjui vile, yani asionyeshe mtu kama anamjali sana, anamfikiria sana, yani ji keep busy. Hii tekniki wengi sana tunaitumia hii. Basi akawa amempita, yani asionyeshe kama vile amefanya kwa ajili yake, lakini alipofika mbele mwenyewe ana akili, anasema kwamba licha kwamba nimefanya haya, lakini moyo unaniuma.
Mayura.
Ni ngumu sana kumpita Mayura hivi kimya kimya, yani anatamani angalau angemwangalia usoni, lakini kwa sababu ameambiwa afanye hivyo ili aweze kumpata, basi libidi afanye, atekeleze kile kitu ambacho ameambiwa na Pius. Pius ndo msuka mipango, yani yeye ndo kila kitu, anaambia mambo yanaenda mule mule, yani mambo ni bulbul. Basi akiwa bado yuko ndani anaendelea kupiga piga simu, mamake anamwambia sawa, nitakula, wala usiwe na hofu, chakula ambacho umeniandalia mimi nitakula.
हाँ बहुत यहाँ पे, और मैं तो बहुत खुश हूँ कि मैं यहाँ पे आई। पता है कितने कर पा रही हूँ।
Basi mama nikwambie. Wakati anazungumza na mamake, watu wanawasha moto nje, lengo ikiwa ni kumchoma.
अच्छा है, तेरा मन खराब था, आज कितनी खुश।
Anaambia vizuri sana, unaonekana leo una furaha sana, kuna kitu chochote ambacho kimebadilika?
हाँ mummy होंगी।
Akaambia hapana, nimekutana na Mr.
पता है मम्मी ये camp
Omkar ametengeneza hii kempu, alafu ni mtu mzuri sana, yani tofauti ambavyo mimi nilikuwa namfikiria.
नहीं helping nature वहाँ पे उन्हें भगवान।
Watu wanamtukuza, wanampenda kweli kweli, wanamuona kama Mungu vile.
पूरी राय बदल।
Mummy ऐसा कुछ नहीं है।
Hapana mama, sio kwamba nimekubali kuolewa naye.
इसकी खूबसूरती
Basi anaambia leo hii tutachoma uzuri wako, uzuri wako ubadilike na kuwa majivu, tunalipiza kisasi.
से
Basi wanatia moto kempu namna hiyo, sijui nini ambacho kinaenda kutokea.
तमाशा हुआ, But ये तमाशा पूरा गांव देखेगा और हम भी।
Wakati kempu inapamba moto na Mayura akiwa yuko ndani, sijui kama atatoka salama. Nasema tuungane katika sehemu ya 22 ya Mayura Kisura kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi. Hii ni sauti ya The Viper.